Dodoma Jiji. Simba anafanikiwa kuondoka na alama zote tatu muhimu. Fred Kouablan aliwatanguliza Simba, ndio bao pekee lililowapatia alama zote tatu muhimu. Simba mpaka hivi sasa wana alama 60 sawa sawa na Azam FC. Mbele yangu hapa niko na Hamisi, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Blaza Hamisi, habari yako?
Salama kabisa dada yangu, niko mimi mzima sana, mzima wa afya.
Na wewe? Dakika 90 zinatamatika, mnavuna alama zote tatu muhimu. Ulikuwa ni mchezo aina gani haswa?
Unajua kikubwa mechi za mkoani ukusanye tu alama tatu. Kwa sababu ukisema boli itembee kwa viwanja kama vile kidogo inakuwa ngumu. Ila tunachoshukuru Mungu tumepata alama tatu, inshallah tunaangalia mechi zilizobaki. Yeah.
Funga funga anawatanguliza na kuwapatia alama zote tatu muhimu katika mchezo huu wa leo.
Bwana, kwa mimi Fred sina doubt naye. Ni mchezaji ambaye anajituma uwanjani. Unaona kabisa makosa yake ni machache tu ambayo mwalimu akiyafanyia kazi atakuwa mchezaji mzuri. Mimi mwenyewe namwamini yani, kwa sababu katika mchezaji ambaye aliletwa dirisha dogo, Fred namkubali. Anajua kukaa na mali, anajua kupunguza namba za wale ambao tunasema mabeki. Yaani mabeki hawakuwa hawapandi kwa sababu wanamuogopa jamaa jinsi alivyo. Kwa hiyo mimi nimefurahi uchezaji wake. Yaani makosa yake ni machache tu ambayo yanarekebishika. Kwa maana watamleta, kama akiletwa forward mwingine basi waangalie aletwe zaidi yake ili alete chachu pale mbele. Lakini kwa Fred is okay, tubaki naye kwanza kwa msimu ujao. Yeah.
Umeanza kumuelewa
Kwa mimi binafsi nimeanza kumuelewa, labda wenzangu wengine, maana unajua mpira kila mtu anaangalia na jicho lake lingine. Lakini kwa upande wangu mimi nafurahi Fred ananipa kitu ambacho nakikubali. Simkatii tamaa.
Mwalimu Mgunda tangu akabidhiwe timu, tunaona anazidi kuwaamini vijana na matokeo anayapata.
Kwa Mgunda mimi sina doubt naye, ila kumkabidhi timu wao waangalie wenyewe kama anawafaa au vipi. Kwa sababu inawezekana wao kuna vigezo ambao wanaviangalia na kumuona Mgunda kama hawafai. Lakini kwangu mimi sina doubt, Mgunda anasaidia na kwa sababu anawapa nafasi wachezaji wetu wadogo, wachezaji wa ndani, na wanaonyesha vile vitu ambavyo vipo. Kama kuna baadhi ya makosa ni machache tu, lakini naamini Mgunda tukimwachia timu anaweza akafanya jambo. Yeah.
Nafasi ya pili inazidi kuwa ya moto kweli kweli.
Kikubwa sisi tuangalie mechi zetu, tusiangalie mechi za wenzetu. Sisi tukiangalia za kwetu, hao wanaweza kateleza, aidha kama tukiwa tumefanana pointi mpaka tamati ya mwisho wa ligi, sisi inabidi tujitahidi kwenye magoli, at least tuwazidi Azam. Ndio tunachoomba. Mechi zilizobaki tujitahidi kwenye nafasi ya ushambuliaji, tuongeze, yani tuboreshe kitu ili tupate magoli mengi. Maana tukishagongana pointi na Azam kitatuchukua sisi magoli. Azam akituzidi kwa magoli sisi tutashuka nyuma. Lakini endapo tukizidi magoli basi tunakaa nafasi yetu ya pili. Yeah.
Tunamuona Mwalimu Juma Mgunda siku hii ya leo amefanya reshape ndani ya kikosi chake. Tumemuona pale golini Hussein Abel ameanza siku hii ya leo.
Mimi sina doubt na magolikipa wa Simba. Magolikipa wa Simba wazuri sana na wana viwango. Ukiangalia magolikipa wote wana viwango bora tu, ila sema ni kupata tu nafasi. Wakipewa game time kama hizo wanafanya vitu vizuri tu. Simuona leo jamaa kakaa golini ameonyesha kitu. Sio golikipa ambaye mwenye mapepe, unamuona kabisa hata zikipigwa mipira jinsi gani anavyookoa, ana save mipira ambayo ya hatari kwenye goli lake. Kwa hiyo namwamini yani. Mchezaji wote ambao anasajiliwa Simba sio kwamba ni mbovu. Ni basi tu hajapewa game time nini akaonyesha vitu. Lakini naamini wote walikuwa na jicho, wamewaona wachezaji ni wazuri, ndio maana wakasajiliwa na Simba. Yeah.
Siku hii ya leo Mwalimu Baraza alifeli wapi mbele ya Juma Mgunda?
Kikubwa Simba ni timu kubwa. Kwa wakikutana timu zingine hizi ndogo ndogo uwaga hawaheshimu. Wanajua tu Simba wanakalili kama Simba alitoka labda draw na Kagera, basi wanajua na wao wanaweza wakafanya hivyo vitu kama hivyo. Kumbe Simba ni timu kubwa. Yaani Simba hata kikonda vipi hawezi kuwa kama paka au sijui mbuzi. Simba ni Simba, tutabaki kuwa Simba. Kwa hiyo sisi tumeonyesha ukubwa wetu na ndio maana tumevuna alama tatu. Yeah.
Dodoma Jiji, namna ambavyo ulivyokuwa unawatazama siku hii ya leo.
Walikuwa na kitu, wametupa chachu kidogo ya mchezo, lakini haisaidii chochote kwa sababu sisi tulikuwa na experience sana na huu mchezo, kwa sababu tulikuwa tuna shida na alama tatu. Kwa sababu ukiangalia mpinzani wetu aliopo mbele, tungedondosha leo alama ingekuwa tatizo kubwa sana. Na kwa tulikuwa tunajua tumeingia na attention kubwa sana kujua kwamba Azam katuzidi. Kwa hiyo ndio maana tumescore, tuko level na yeye kwenye pointi. Kwa hiyo tunachoangalia sisi tujitahidi baadaye tuwe level, tumzidi magoli na alama tatu tuwe tunavuna hizi mechi zilizobaki. Tusipoteze mchezo.
Imebakia michezo minne kwenda kutamatisha Ligi Kuu Tanzania Bara kuelekea katika msimu unaofuata. Nini kifanyike ili mradi muweze kuwa bora zaidi katika dirisha linalofuata la usajili?
Kuna baadhi ya wachezaji natakiwa wapishe wenzao kwa sababu hiyo haina mficho, kwa sababu ukiangalia kikosi chetu jinsi kilivyo, kuna baadhi ya wachezaji kidogo wamesheki, viwango vimeshuka, hatuelewi ni kwa nini. Lakini mimi naamini kama bosi wetu atakuwa makini, hatuletee tu wachezaji wasiozidi watano katika nyanda za kimataifa, atuletee wachezaji wenye kuaminika. Yaani mimi kifupi tu, kwanza mimi nilikuwa nataka namba 6 kitasa. Atuletee namba 9 kitasa, atuletee forward ambaye kidogo atamtia chachu huyu Jobe na Michael Freddy. Lakini Jobe kidogo sijamuelewa. Mikimbio yake ni mchezaji mzuri lakini bado sijamuelewa. Ila kwa Freddy kidogo na imani naye. Na kingine mawinga bado. Yani tutafutie winga kweli kweli ambaye anaweza akapiga vipasi. Mawinga wengi tuliokuwa nao wakishafika kule eneo la kumwaga maji hawakumbuki kupiga vipasi. Uwaga mipira yao mingi inaambamba tu nje ya uwanja, hatuelewi kwa nini, shida ni nini wakishafika pale kwenye box kupiga vipasi na kwaje. Hiyo ndo tatizo kubwa sana. Na kocha wetu huwa waambie basi wachezaji wakishafika pale eneo la hatari kwenye zone ya mpinzani, zile vipasi wafundishe jinsi ya kupiga ile mipira, ili unajua mtu mchezaji yoyote anayepiga vipasi, yani awe forward awe kiungo, akitoka huko nyuma ni rahisi sana kufunga, lakini unapomwaga maji ile mipira unawapa advantage wenzako wapinzani, golikipa aucheze au beki aupige. Lakini ukipiga vipasi kwamba wote wanakuja wanaiangalia goli la mpinzani, yoyote anaweza akafunga. Hicho ndo nachoshauri mawinga wetu wawafundishe jinsi ya kupiga vipasi.
Tuwasikilize hivi sasa watani zenu wa jadi Young Africans baada ya kuchukua ubingwa wamekuwa wakitamba kweli kweli. Wanasema sasa wanataka kugombania na wao nafasi ya pili.
Yani bwana, ngoja nikwambie kitu. Wao washachukua ubingwa, kwao lazima watambe. Furaha inabaki mikononi mwao. Sisi tunachotaka sisi tuangalie timu yetu tunaijenga vipi. Tusiangalie furaha za wao. Hata sisi before huko tushakuwa na furaha kama hizo. Kwa hiyo tukatishi sisi kufanya vitu vizuri tena baadaye. Tujipange tu, mwaka huu tumekosa ubingwa, tujipange msimu ujao tufanye vizuri. Yeah.
Shukrani sana Hamis.
Asante sana. Tutaonana siku nyingine.